Alikuwa kuhani mkuu na mwandishi aliyejua sana sheria ya Mungu. Zamani za kale, mwandishi alikuwa mtu anayenakili sheria ya Mungu kwa watu waliotaka kuisoma. Lakini baada ya uhamisho wa Babeli alikuwa mtu wa maana au mtaalamu ambaye uamuzi wake katika mambo ya dini uliheshimiwa sana. Katika miaka ya baadaye, waandishi walizidi kupata nguvu na ushawishi katika Israeli, ambapo manabii walipungua kwa idadi na umuhimu. Hata hivyo, EZRA yaelezwa kwamba alitumwa na Mungu. Hakuisoma sheria tu, bali pia alielezea maana yake ili kitabu cha sheria kiwafundishe watumishi jinsi ya kuishi kila siku. Hapa tunaweza kuisoma asili ya mipango ya dini ya Kiyahudi iliyoendelezwa na waandishi wa baadaye. Lakini mifano ya dini hiyo ya wakati wa Yesu ilitofautiana sana na aina ya maisha yaliyofundishwa na EZRA. Kitabu cha EZRA. Kitabu chenye jina lake kinapatikana katika Biblia ya Kikristo katika Agano la Kale. Kiasili kiliandikwa kwa lugha ya Kiebrania, lakini kuna pia sehemu fupi za Kiaramu. Andiko la EZRA lilitunzwa katika Biblia ya Kiebrania pamoja na Nehemia katika kitabu kimoja, lakini kimegawia baadaye kuwa vitabu viwili ambavyo Vulgata inavitaja kama EZRA namba 1 na EZRA namba 2. Kitabu kinasimulia habari za Wayahudi chini ya utawala wa Wajemi. Ni kwamba mwaka wa 587 katika mfalme wa Babeli alikuwa amevamia mji wa Yerusalemu, kubomoa hekalu la Suleiman na kumaliza ufalme wa Yuda. Wakazi walipelekwa Mesopotamia kwa uhamisho wa Babeli. Kumbe mwaka wa 539 KK Waajemi chini ya mfalme Koreshi walivamia Babeli ambayo ikawa jimbo la milki ya Uajemi. Koreshi aliwaruhusu Wayahudi kadhaa warudi Yerusalemu na kujenga upya hekalu. Habari hizi na zilizofuata zinasimuliwa katika vitabu vya EZRA na Nehemia ambavyo viliandikwa kama mfululizo wa habari za vitabu vya Mambo ya Nyakati. Ndio sababu habari za EZRA zinaanzia wakati ule ule ambapo habari za Mambo ya Nyakati zinamalizika. Muda mfupi baada ya kufika Yerusalemu, Wayahudi walianza kazi ya kujenga hekalu upya. Madhabahu iliwekwa mahali pake tena, na katika mwaka wa pili misingi ya hekalu ikawekwa. Lakini wakati huo maadui walianza kuwapinga wajenzi, wakasababisha kazi yote iahirishwe kwanza. Kwa muda wa miaka 16 hivi haikufanyika kazi yoyote katika ujenzi wa hekalu. Kisha mwaka wa 520 KK yaelezwa kwamba Mungu aliwaita watu wawili miongoni mwa Wayahudi walioishi Yerusalemu ili waamshe na kuwahamasisha waendelee na kazi ya hekalu, wala wasitegee tena mpaka waimalize. Watu hao wawili alikuwepo Hagai na Zakaria. Mara watu walipoanza kazi tena ujenzi, upinzani mpya ulitokea. Jambo hilo likawekwa upya mbele ya mfalme wa Uajemi aliitwa Dario, yaani Koreshi alikuwa amekufa tangu miaka michache. Baada ya kuchunguza jambo hilo vizuri, Dario aligundua kwamba Koreshi alikuwa ametoa ruhusa ya kujenga hekalu. Kwa hiyo Dario akaandika amri mpya iliyothibitisha ile ya kwanza ya Koreshi, ambayo iliruhusu kazi ya kujenga hekalu iendelee. Mahubiri ya Hagai ya kuamsha watu yalilenga matokeo ya haraka, na baada ya wiki tatu Wayahudi walikuwa katika kazi yao tena ya kujenga hekalu. Zakaria akamuunga mkono Hagai akitoa mafundisho marefu zaidi yaliyokusudiwa kuleta mabadiliko ya kiroho katika maisha na matumaini ya watu. Miaka minne baada ya kuanza tena kazi hiyo, hekalu lilimalizika mwaka wa 516 KK. Katika mwaka wa 465 KK, Artashasta alikuwa mfalme wa Uajemi badala ya Ahasuero au Sersesi wa kwanza. Katika mwaka wa saba utawala wake, yaani mwaka wa 458 KK, aliandika amri iliyompa EZRA mamlaka na fedha arudi Yerusalemu na kutelekeza matengenezo ya huko. Kutokana na uchunguzi wa tarehe zinazohusika, inaonekana kwamba matukio yaliyoandikwa katika mafungu ya kwanza kitabu cha EZRA, mfano matukio yaliyohusika na Zerubabeli, Yoshua na kujengwa upya kwa hekalu, kwa kweli yalikuwa kabla ya kuzaliwa kwake EZRA. Bila shaka mwandishi wa kitabu cha EZRA alichunguza barua, hati na ripoti na historia nyingi ili kuandaa mambo mengi ya sehemu ya kwanza kitabu chake. Hiyo ni historia fupi ya EZRA na kitabu chake.